Sasa kwa pamoja tuwapongeze viongozi. Viongozi wanatufanyia usajili timamu, na sasa ya wagombea kwamba aliteuliwa nani, aliachwa nani, alipotezwa nani, tuyasahau. Tuwakawatafute viongozi sahihi wa kuingia kutusaidia kuiongoza Simba. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, tutambue timu yetu ina mashindano. Tuna mashindano ya kimataifa, tuna mashindano ya ligi, bado hatujakata tamaa na tuna nafasi ya kuwa mabingwa. Kwa hiyo tuendelee kuipa moyo timu yetu, tuendelee kujenga hoja za msingi, tuendelee kupambana kuisaidia timu yetu. Lakini vile vile ni ombi kwa viongozi. Umeniambia naongea na wanachama. Viongozi naomba watambue, especially mimi kama Kajuna nawapenda sana. Na niseme wazi dhahiri shairi, kuondoka kwangu kwenye kukua sehemu ya mgombea hakujengi chuki wala kujengi hoja yoyote ya kusema kwamba nina hila na yoyote. Ninaomba watambue mimi ni sehemu ya Simba na nafanya lolote nalolifanya kwa Simba ni kwa mapenzi ya Simba, naipenda Simba. Kiukweli niwaambie, starehe yangu kubwa sana kwenye maisha yangu ni mpira. Hata familia yangu najua, hata leo ungemuita hapa nyumbani kwangu upo, ukamuita mke wangu akwambia huyo jamaa siku ya mpira hata kazi zake zote anaacha. Ninapenda Simba, ninaipenda Simba, ukiacha Manchester United timu yangu ya nje, lakini naupenda mpira. Naipenda Simba, nawapenda wanachama wa Simba, ni sehemu ya familia yangu. Tunazika pamoja, tunafuturu pamoja, tunafanya harusi pamoja, hakuna shughuli yangu yoyote haina wana Simba wasiopungua 50 100. Kwa hiyo ninapenda niwaambie wanachama wa Simba kwamba mimi ni familia ya Simba na Simba ni sehemu yangu. Kwa hiyo na viongozi wangu ni sehemu yangu, nitaendelea kuwapenda na nawapenda, napenda mnipende, napenda tuondoe dodo lolote lisilo na utamu chachu tulile kwa chumvi ili maisha yaendelee.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.